Kwenu mko wanawake watatu mnaofuatana? Eh?
Ndio.
Watatu mnaofuatana.
Ndio.
Ni mara yako ya kwanza kufika hapo kwanza?
Ndio.
Hawanifahamu kabisa.
Ndio.
Hatufahamiani.
Ndio.
Okay. Kwa maana wakati nilikuwa nimefika hapa nikawa naona kwamba mko watatu mliofuatana wanawake.
Ndio.
Alafu nikawa ninamuona wa pili na watatu ndoa zilienda kwao zikaharibika. Wa kwanza mahusiano akaelekea pale mbeleni yakaharibika. Wa pili hakuwa kinachoeleweka. Wa tatu mpaka kama vile hataki tena ile eneo. Wewe ni wangapi?
Wa kwanza kwa au tunaofuatana.
Kwa mnaofuatana.
Eh.
Kwa maana kwenye eneo lako la mahusiano naona neno disappointment. Kwa Kiswahili ni nini? Kukatisha tamaa, eh? Kuvunjwa moyo, kuvunjika moyo kwenye ile eneo la mahusiano na ndoa.
Ndio.
Eh? Kwa maana moja, mbili, yaani kwamba mko watatu, alafu kwamba alikuja wa kwanza ukamwamini, alikuumiza zaidi ya wote.
Ndio.
Baadaye ukaomba, kwa maana kwanza hukumpata kwa maombi, wa kwanza hukumpata kwa maombi.
Ndio.
Ulimpata kwa kimaisha huko duniani.
Ndio.
Eh? Nakumbuka? Naam?
Ndio.
Kwa maana ulimpata kwenye issue za kimaisha. Wa pili ukampata kwa maombi.
Ndio.
Pamoja na kumpata kwenye maombi, tena haikuwa ni kwenye makanisa kama haya ambayo ni ya maombi na maombezi, kwa kama vile kwenye kusali.
Ndio.
Kwa maana ninakuona baada ya leo Mungu anakurudisha na anakukumbatia, kwa maana ulikata kama vile hadi tamaa ya kusali tena. Kwa maana sikuona ukienda kanisani mara kwa mara.
Ndio.
Mungu naona akiwa anakukumbatia leo.
Amen.
Alafu sasa nina habari njema. Nina habari njema. Na sio kwamba hauna anayekupenda, yupo, ila hana hela. Hana? Eh? Ni kweli? Ni kweli au nakusingizia?
Ni kweli.
Ni kweli kabisa. Ila hana hela. Huyu muache tu. Haleluya. Sasa huyu achana naye. Huyu amekupendea uweupe na alikuambia. Na huyu ubaya wake ni nini? Unaishi naye?
Hapana.
Kwa maana anajitahidi kuzungukia, yani kwamba anatafuta eneo lako. Kwa maana kuna huyu na kuna ambaye anatafuta mahali unapoishi kwa nguvu kubwa sana, anatamani apajue unapoishi, lakini umemgomea.
Ndio.
Mgomee hivyo hivyo, huyo ni kibaka.
Asante.
Eh? Na?
Ni kweli.
Yupo kabisa kabisa.
Ndio.
Huyo usimkubalie hata aone nyayo yako. Ikiwezekana futa nyayo uko unatembea. Kwa maana huyu ni kibaka kabisa. What surprises me juu ya huyu, kitu ambacho kinanishangaza juu ya huyu, ana watoto 8, alafu bado mdogo. Mdogo kwa namna gani? Sio kama bado kijana, ila 60 hajafika. Yuko hapo anachezea 40 point mpaka 53, yuko hapo. Kwa maana ulikuwa upo kwenye confusion juu ya mtu gani sahihi. Ni kweli? Kabisa. Huyu achana naye. Kwa maana inakuona uko sehemu fulani kwenye biashara, ukiwa unafanya biashara. Ni sehemu gani hapo?
Manyara.
Manyara.
Ilikuwa Manyara muda kidogo.
Ni eneo la sasa hivi. Nakuona kwamba ukiwa kwenye eneo ambalo la kibiashara ambapo linahusika na kutuweka wadada tuwe na uso mzuri, muonekano mzuri. Sijui kama ni saluni au ni sehemu ya vipodozi au ni wapi, lakini kwenye frame zimejipanga frame 4. Kwa sababu Ninakuona ukikutanishwa na mtu sahihi. Mtu wako sahihi atakuwa ana IST, gari namba CXT. Kaiandike hiyo. Ngoja kwanza. Kaiandike hiyo, atakuwa ana gari ambayo ni namba C IST.
Amina.
CXT. Na in fact huyu mtu ulishawahi kukutana naye kimaisha, lakini baadaye alienda.
Amina.
Alikuwa ana gari la kijivu. Kwa wakati huo alikuwa anasema ninayo familia yangu. Mama, mama, mama. Can I prophesy? Umekumbuka? Eh?
Ndio.
Ni kweli kabisa.
Kweli.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Huyu mtu Mungu anamrudisha kwako kwa sababu gani? Kwa maana kule hivi ameacha vitoto viwili. Okay, akija mwambie kwamba hivi sawa mmeachana, lakini watoto wako watunze na mimi nitunze, ili laana za watoto zisikukute. Japo watoto lakini wamekuwa kuwa majitu mazima tayari, lakini fine. Can I prophesy? So atakuja mtu wa namna hii, wengine wote waweke pembeni, kwa maana kuna wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wote wanakusumbua.
Ndio.
Wako watu wanne wanakusumbua.
Ndio.
Ni kweli kabisa. Achana nao hawa wote. Huyu wa tano. Hapa ndipo hatima yako ilipo. Relax juu ya issue ya kibiashara.
Amina.
Biashara kupitia huyu atakufungulia biashara, kwa maana atakuwa yuko vizuri. Unasikia? Nenda ukafanikiwe. Lakini huyu anayetafuta kupajua, kuna mmoja mrefu mwembamba. Eh?
Ndio.
Unamfahamu? Yuko wapi huyu?
Yupo Tanga.
Yuko Tanga.
Ndio.
Kwa hiyo aliconnect wifi au ilikuwaje?
Kazi huko.
Kikazi kule. Huyo ilikuwa ni tamaa tu. Kwa maana ana mke wake mzuri. Eh? Ana mke wake mzuri. Unafahamu hilo?
Ndio.
Huyo chana, huyo ilikuwa ni tamaa tu basi. Huyo Mungu alimleta kwako sio kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya kukusaidia kimaisha. Kwa sababu hukuwa na kazi muda Mungu anakukutanisha naye. Ulikuwa upo kwenye hali ngumu, akawa anapaswa akufadhili kimaisha. Baadaye Mungu alimuita kama msaidizi wa kiungu, akaingiza tamaa zake. Kwa hiyo huyu ameshafanya sehemu yake kukusaidia kimaisha, kiuchumi, imekwisha. Mungu anakuletea huyu wa kwako. Uzuri ni kwamba atakuwa ndo anajenga, atakuwa na EST namba T 179 CXT la rangi ya kijivu, atakuja nalo. Anapenda kuvaa miwani nyeusi.
Amina.
Kwa maana hata na wewe ulikuwa unapenda sana kuvaa miwani.
Ndio.
Yeah. Kwa maana mtakutana, Mungu anakupa wa kufanana na wewe.
Amina.
Can I prophesy? Kwa sababu ni mara yako ya kwanza leo kufika, imekuwa mara yako ya kwanza kukutana na Mungu. Neema hii iende na wewe. Favor on you in Jesus' mighty name.